Tusimame ninapomleta mhubiri wetu. Mambo yangu yalikuwa ni mafupi tu, na upendo wetu unaenda ukizidi. Haleluya! Upendo wetu unapozidi na jina la Yesu linazidi ndani yetu. Haleluya! Mhubiri wetu wa leo ametuambia kuvunja nini? Madhabahu. Si ni sawa? Hata urembo ni madhabahu. Si ni sawa? Urembo ni nini? Ni madhabahu. Kuna watu nyanya zao walikuwa wanajipodoa kweli. Sasa walipokuwa nao wakaingilia, wanairithi kutoka wapi? Unairithi kutoka nyuma. Kuna vinyanya wakati huo amefika hata 60 lakini bado akosi kioo, ulimi amepaka damu, amenyanya huyo 60 years. Sasa mjukuu akija akizaliwa anarithi, si ni sawa? Ni madhabahu, si madhabahu? Ni urithi, tukatae hizo zote. Haleluya! Yesu akawapa mfano Mathayo 13:24 ya kwamba mpanzi alipanda mbegu mchana, usiku akaja mtu akapanda nini? Lakini acheni ngano na magugu. Saa hii hatukatai, kama we ni gugu kaa tu, siku itafika yeye atakuja kubagu. Sisi tuko sawa na kila mtu. Haleluya! Vyovyote ulivyo na kila mtu tuko sawa, maana hatujapewa nafasi ya kuhukumu. Haleluya! Piga tu makofi wakati mnenaji anakuja. Makofi mazuri, makofi mazuri. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya!
Bwana Yesu asifiwe. Na salimu wapendwa katika jina la Yesu Kristo. Wacha tushukuru ni kwa sababu ya neno. Tuamini. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru Bwana ni kwa ajili ya upendo wako na rehema. Umetukalisha Baba mbele yako ili tusikie neno lako. Wacha Baba utuumbie roho ya kupondeka, tusikiapo neno lako likawe chemichemi ya uzima ndani ya maisha yetu, lituadibishe katika njia yako iliyonyoka, ni kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Ninapinga kazi zote za shetani juu ya ibada hii katika jina la Yesu Kristo. Karibu Roho anze pamoja nasi na utamatishe pamoja nasi. Utukufu na heshima ikurudie wewe. Ni kwako Yesu Kristo nimeomba na kushukuru. Basi kaeni kama watoto wa mfalme. Manake nyinyi ni wana wa mfalme, ufalme wa mbinguni. Kwa majina ninaitwa Anderson Mramba. Mimi ni bwana wa mke mmoja na yuko pale. Black is my favorite color. Pigia Yesu Kristo makofi. Ningependa unipe sikio lako kwa muda mchache. Mimi nataka nichukue dakika kidogo tu, 20 to 30 minutes tosha hiyo. Amina. Tusikie mausia ya Bwana wetu Yesu Kristo ili ikatujenge katika safari ya wokovu na kutuadibisha vyema ili tuwe katika usawa katika nyakati hizi za hatari. Amina. Tumesikia ujumbe wa kuvunja madhabahu, nami nina ujumbe kuhusu sauti. Sauti ni nyingi tu juu ya dunia hii, na kila sauti ziko na maana yake. Lakini kabla ya kuingia katika ujumbe, ninaweka msingi wa andiko moja katika kitabu cha Methali 8:13. Soma tu huo mstari mmoja. Methali 8 mstari ule wa 13.
Kitabu ni Mithali mlango wa 8 mstari wa 13 inasema, kumcha Bwana ni kuchukia uovu,
Inasema nini? Kumcha Bwana ni kuchukia uovu,
kiburi na majivuno
kiburi na majivuno, na njia mbovu,
na njia mbovu, na kinywa cha ukaidi pia ni nakichukia.
na kinywa cha ukaidi pia Bwana anakichukia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kumcha Bwana ni kuchukia maovu. Unapochukia maovu na kutenda mema na kutenda yaliyo sahihi mbele za Bwana, basi Bwana anakuwa ndani yako, ama kwa lugha nyingine anafanya makao ndani yako. Na akifanya makao, wewe utakuwa na ubora wa kusikia sauti ya Bwana. Haleluya, haleluya. Maana ziko sauti nyingi tu duniani na kila sauti ina maana yake. Na sauti hii unapoisikia ni wewe ikutahadharishe ama ikuboreshe ama ikukinge na yale yote ambayo yako mbele ya hiyo sauti umeisikia. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha kwanza wa Korintho wa kwanza 14 mstari wa 10.
Haleluya.
Kitabu ni Wakorintho wa kwanza mlango wa 14 mstari wa 10 inasema, yamkini ziko sauti namna nyingi duniani, wala hakuna moja isiyo na maana.
Ndiyo, wala hakuna moja isiyo na maana.
Mstari wa 11, basi nisipoijua maana ile sauti,
Ndiyo, na usipoijua maana ya ile sauti
nitakuwa kama mjinga kwake yeye anenaye,
itakuwa kama mjinga katika yeye anenaye.
naye anenaye atakuwa mjinga kwangu.
Ndiyo, tosha tu hapo.
12.
Sauti hizi unapozisikia, unapozielewa, zitakuadibisha wewe katika ubora wa Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini usipoielewa sauti hii itakuwa, yani unaweza kuwa mjinga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mimi ninayenena, hata kwa wewe unayeisikia, maana utakuwa umeelewa sivyo ndivyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ziko sauti nyingi duniani na hata miongoni mwao ni hii ambayo mnaisikiliza leo. Haleluya. Hii ya leo ni ya kuimarisha wewe katika safari ya wokovu. Amina. Na kukuadibisha wewe katika viwango vinavyostahili vya mtu aliyeokoka awe katika utauwa wa Bwana wetu Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Na unapozizingatia hizi sauti, basi zitakujenga na kukuimarisha. Lakini usipoielewa hii sauti itakukanganya, itakudanganya, mwisho wake itakupoteza katika safari ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Wengi wamepotoshwa na waliookoka kwa sababu ya kusikia sauti. Bwana Yesu asifiwe. Na wengi pia nao wameimarika kwa sababu ya kusikia sauti. Haleluya. Je, ninakupaswa ukasikie sauti gani wewe? Kuna sauti ya Bwana wetu Yesu Kristo na sauti ya yule mwovu Ibilisi, ambaye nia yake ni chafu na ni mbovu, inataka ikuangamize wewe usiweze kuurithi uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Roho Mtakatifu anapokuwa ndani yako wewe, atakupoweza kukupambanua ile sauti ya Bwana na kukwambia hii sauti jaribu kuitii, na itakuelekeza katika ubora. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie katika, wacha nianze na Samueli wa kwanza 15 kuanzia pale 20 hadi 25. Soma hapo msomaji. Pale kuna habari za Samueli wa kwanza Sawa, 15:20 hadi 25.
Kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa 15 mstari wa 20, tutasoma kwa uwezo wa Yesu.
Ndiyo. Naam.
Sauli akamwambia Samueli,
Sauli akamwambia Samueli,
hakika mimi nimetii sauti ya Bwana,
hakika mimi Sauli nimetii sauti ya Bwana,
nami nimemletea Agagi
nami nimemletea Agagi
mfalme wa Amaleki,
mfalme wa Amaleki,
tena nimewaangamiza Waamaleki kabisa
tena nimewaangamiza Waamaleki kabisa.
kabisa. 21.
Ndiyo,
Ila watu waliteka nyara kondoo na ng'ombe walio wazuri katika vitu vilivyokuwa wakfu, kusudi wavitoe dhabihu kwa Bwana
ndiyo, naam, ndiyo, kusudi wavitoe dhabihu kwa Bwana Mungu wako.
Mungu wako huko Gilgali.
Ndiyo, ndiyo.
22. Naye Samueli akasema,
Naye Samueli akasema nini?
je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kuitii sauti ya Bwana?
Ndiyo.
Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu,
Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu.
na kusikia kuliko mafuta ya beberu.
Ndiyo.
23.
Naam.
Kwani kuasi ni dhambi kama kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi,
Kuasi ni kama dhambi ya uchawi.
na ukaidi ni kama ukafiri na vinyago.
Ndiyo.
Kwa kuwa umelikataa neno la Bwana,
Kwa kuwa umelikataa neno la Bwana,
yeye naye amekukataa wewe usiwe mfalme.
yeye naye amekukataa.
Wewe usiwe mfalme.
Ndiyo.
24.
Naam.
Ndipo Sauli akamwambia Samueli, nimefanya dhambi,
Ndiyo. Nimefanya dhambi,
maana nimeihalifu amri ya Bwana
nimeiharibu amri ya Bwana,
pia na maneno yako,
ndiyo, na maneno yako.
kwa sababu naliwaogopa wale watu, nikaitii sauti yao.
Ndiyo. Naam.
25.
Ndiyo.
Basi sasa nakuomba unisamehe dhambi yangu,
Basi sasa nakuomba unisamehe dhambi yangu, urudi pamoja nami
rudi pamoja nami nipate kumwabudu Bwana.
nipate kumwabudu Bwana. Tosha tu hapo. Hapa tunapata habari za Sauli aliyekuwa mfalme. Alitumwa na Bwana, lakini katika kutumwa kule hakufanya maagizo vizuri. Sasa basi, wakati hakufanya maagizo vizuri, anamfuata Samueli mtumishi wa Bwana na kumwambia Samueli, sikia, mimi Sauli nimetii amri ya Bwana, nimetii sauti ya Bwana. Haleluya, haleluya. Kumbe hata waendao kwa wachungaji wanaenda kwa sauti za uongo. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Sauli anamfuata Samueli, anamwambia nimetii, nimemletea dhabihu Bwana. Kumbe kule Sauli aliambiwa usichukue vinono vya kule. Anasema mimi nimetii na nimekuja mtolea Bwana. Lakini tunapata Samueli hapa akiwa rohoni na kumpambanua yule mfalme ile sauti anayoisema, je, ni ya ukweli ama ni ya udanganyifu? Bwana Yesu asifiwe. Mwanadamu aliyeokoka chini ya jua ni lazima akaweze kuwa na kichungio ndani ya roho yake, akaweze kusikia sauti za Bwana. Haleluya, haleluya. Maana si wote wakujao mbele zako wakiwa na sauti ya Bwana wanaweza kuwa wameichanganya. Bwana Yesu asifiwe. Samueli hapa anajaribu kukorogwa kidogo. Haleluya. Lakini alivyo dhabiti na alivyojawa na nguvu za Roho, akamwambia wewe, wewe, wewe mfalme, unanena mambo yasiyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Sauli ameleta vinono kama sadaka, lakini mchungaji pale anasimama, haleluya, kwambia Bwana hakubali dhabihu ya uovu, dhabihu ya dhambi Bwana ameikataa. Je, kutii si bora kuliko dhabihu? Kwa nini wewe umefanya ukaidi kutosikia ile sauti? Bwana Yesu asifiwe. 24 pale baada ya kuambiwa anaungama makosa yake kama mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe unaweza pata washirika waongo, waliookoka waongo, wanakuja mbele za mchungaji wakisema nimeota ndoto juu ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe ni ya kutunga, kumbe ni ya upotofu, kumbe ni maneno yake ya kinywa. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima mwanadamu akaweze kujazwa na nguvu za Roho ya kupambanua sauti hizi, maana ziko nyingi duniani. Bwana Yesu asifiwe. Miongoni mwao hata pia mimi nikikupigia kelele ya sauti hii. Haleluya. Pigia Yesu Kristo makofi. Damu ya Yesu ya thamani,
Uniondoa makosani, uniendesha wokovuni, mwana wa Mungu.
damu ya Yesu Kristo ikiwa dhabiti ndani yako, ndiyo yenye uhai wa kukuongoza wewe, wa kupambanua sauti hizi unazozisikia juu ya dunia hii. Bwana Yesu asifiwe. Maana hiyo damu ndiyo yenye uhai ndani ikuadibishayo wewe kujua huyu mtu amesimama katika ukweli wa Yesu Kristo ama ni katika uongo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Maana sauti nyingine ni za ukaidi, sauti nyingine ni za viburi, na pale tumeambiwa kumcha Bwana ni chanzo cha kuchukia maovu. Bwana Yesu asifiwe. Pia kuna andiko ingine hapo hapo Methali hii, chanzo cha kumcha Bwana ndio hekima. Bwana Yesu asifiwe. Na pia hiyo Methali 8:13 ni kuchukia uovu. Sasa unapochukia uovu, Roho anafanya makao ndani yako na anakupa nguvu za kupambanua hizi sauti. Haleluya. Pigia Yesu Kristo makofi. Matendo ya Mitume 10:13
Haleluya.
tunapata sauti nyingine pale. Matendo ya Mitume 10:13. Twende kwa haraka, nimesema dakika 20 mpaka 30.
Matendo ya Mitume 10:13, tunasoma kwa uwezo wa Yesu.
Naam. Ndio.
Kisha sauti ikamjia
Kisha sauti ikamjia kusema nini?
kusema, ondoka Petro, uchinje ule.
Ondoka Petro, uchinje ule.
14.
14.
Lakini Petro akasema,
Lakini Petro anasema nini?
hasha Bwana, kwa maana sijakula kamwe kitu kilicho kichafu au najisi.
Hasha Bwana. Ndio.
15.
Naam.
Sauti ikamjia mara ya pili
Sauti ikamjia mara ya pili.
ikamwambia, vilivyotakaswa na Mungu usiviite najisi.
Naam. Ndio.
16.
Naam.
Jambo hili likatendeka mara ya tatu.
Ndio.
Kisha kile chombo kikapokewa tena mbinguni.
Mbinguni. Tosha tu hapo. Tunapata hapa mtumishi wa Yesu Kristo Petro. Haleluya. Haleluya. Aliyekuwa katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Sauti inamjia ya kwamba ondoka ule. Haleluya. Lakini yeye anasema katika sauti ile, mimi siwezi 11 inasema nini? Siwezi kula vitu najis. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunapata Petro hajaelewa sauti ya Bwana. Na katika mawazo ya Petro tunapata ya kwamba yeye alikuwa anaona katika mawazo yake ni akachangamane na wale watu wenye dhambi na kukaa pamoja naye afanye uovu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ilikuwa si sauti ya Bwana afanye vile. Haleluya, haleluya. Sauti ya Bwana inamwelekeza ya kwamba ondoka ukale, kula kwa Samusa Petro na wale wanadamu ambao walikuwa wamekusanyika katika kundi lile la ya yule anaitwa nani, Kornelio. Ilikuwa ni akawape neno la Yesu Kristo litakalowajenga na kuwabatiza wale wapate Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini fikira za Petro anaona kwamba akashirikiane nao maovu. Ndipo sauti ya pili inamjia ya kwamba nilivyovitakasa mimi Bwana usiviite wewe najisi. Haleluya, haleluya. Hata wewe pengine unaweza kusikia sauti katika ulimwengu wa roho, katika ndoto, katika maono, katika hata hivi ninavyosema, lakini sauti ile usipoielewa itakukanganya wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Petro hapa anajaribu kufafanuliwa na Bwana wetu Yesu Kristo, nilivyo vitakasa mimi usiviite wewe najisi. Ni jukumu letu sisi tuliookoka tuwape neno la uzima ambao hawajakombolewa, ili neno lile likawaadibishe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Yesu Kristo makofi. Yesu nifundishe kutambua sauti yako.
Yesu nifundishe kutambua sauti yako.
Yesu anapokuwa ndani yako ana uwezo wa kukupambanua sauti itakayokuja mbele zako. Je, sauti hii ni ya upotovu? Sauti hii ni ya kukuadibisha? Maana wengi walisikia sauti lakini zikawachanganya, lakini zikawakoroga. Ndio unakuta wengi wanatoka makusanyiko. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu ile sauti walioisikia na walitafakari ndani ya mioyo yao, wakafanya conversation wao na Roho, mwisho wake wakaona mimi afadhali hapa si mahali pangu, wacha nitoke. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nasi mchana wa leo tujifunze kupambanua sauti hizi zisituchanganye katika maisha yetu, tukaweze kuwa na ubora katika safari yetu ya wokovu. Haleluya, haleluya. Maana tutakapopambanua sauti hizi zitatujenga na kutuadibisha. Pigia Yesu Kristo makofi. Hebu fikiria wewe, Paulo mtumishi wa Yesu Kristo anaambiwa ondoka ule, lakini yeye anasema Bwana, pana pana. Sasa katika fikira zake anaona kama yani anachanganywa na watu wenye dhambi akaishi pamoja nao, lakini katika mtazamo wa Roho ni yeye sasa atoe neno la uzima juu ya wale ambao hawajaokoka wakapate kuokoka. Haleluya, haleluya. Je, nasi tunazo hizo nguvu? Je, nasi tunazo huo uwezo? Haleluya. Roho wa Bwana na uwe
Mwalimu wangu milele, Roho wa Bwana na uwe mwalimu wangu milele.
Ya mwanadamu huwa amechukua nafasi ya kukuendesha wewe katika safari ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika safari hiyo, yeye ndiyo dereva, anakuongoza, anakuambia mwanangu, piga kona, kuna hatari hapo mbele, piga kona, usiende njia hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Piga kona nzito, kuna mtu hapo amekutega. Haleluya. Na unaposikia sauti hiyo, wewe unanasuka kutokana na mtego huo. Lakini unapoikaidi, basi safari hiyo utaenda uingie shimoni hapo. Haleluya. Si lengo na makusudi uingie shimoni, bali unaposikiza sauti ya Bwana Yesu Kristo itakuendesha vyema katika safari ya wokovu. Haleluya. Marko 10 mstari wa 47 na 8.
Marko mlango wa 10 mstari wa 47 inasema,
Ndiyo.
naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti,
Naam. Naye aliposikia kwamba Yesu Mnazareti,
alianza kupaza sauti yake na kusema,
alianza kupaza sauti yake na kusema nini?
Mwana wa Daudi, Yesu unirehemu.
Mwana wa Daudi, Yesu unirehemu.
Na wengi wakamkemea ili anyamaze,
Wengi wanamkemea ili anyamaze,
lakini alirudi kupaza sauti.
lakini alirudi na kupaza,
Lakini alizidi kupaza sauti,
lakini alizidi kupaza sauti,
Mwana wa Daudi unirehemu.
Mwana wa Daudi ni rehemu.
49.
Mwisho 48.
Yesu. Amina.
Tosha tu hapa. Hapa tunapata kumbe unaposikia habari za Yesu Kristo na kupaza sauti, yeye anakusikia. Alisikia habari za Yesu na akapaza sauti yake, anataka kuokolewa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sisi nasi tunaposikia habari za Yesu Kristo, maana siku hizi ni za hatari, na katika uhatari huu sauti nyingi zinapigwa. Si zote ni za ukweli, bali nyingine ni za upotofu. Si zote kweli, bali nyingine ni za kuangamiza. Lakini tutawezaje kupambanua sauti hizi tusipokuwa na Roho ndani yetu? Tusipokuwa yeye amefanya makao ndani yetu na kutuendesha? Bwana Yesu asifiwe. Ukikubali akuendeshe, utasikia sauti na siku zote utampa nafasi akuelekeze, naye atakurehemu katika safari hiyo, hautaweza kukengeuka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kukawa kuna mtu mmoja alikuwa anasafiri. Sasa katika kusafiri huko, alivyoanza safari, alienda akakutana na rafiki yake njiani, waliokuwa wanasoma pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika safari hiyo wakashikana kama marafiki, kwa sababu wote walikuwa wameokoka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakaendelea na safari, wakawa na ile umoja. Haleluya. Katika safari ile wakafika mahali kukanyesha mvua nyingi. Wenye mvua hiyo ilinyesha kochokocho. Bwana Yesu asifiwe. Ilinyesha pomoni. Bwana Yesu asifiwe. Na iliponyesha kulikuwa na gharika, huko mbele kukafunga na nyuma napo kukafunga. Wakawa wamebaki mahali wamezingirwa na maji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Katika kuzingirwa pale na maji, Maji inakuja polepole kwa sababu ya ile mvua. Mbele hakuendeki, ni maji, nyuma hakurudiki, ubavu ubavu, kila mahali maji imewazingira. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakasema wao wawili, tupige dua kwa Mungu, pengine anaweza sikia sauti yetu na kutuokoa tusife na hili gharika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi pale walikuwa na umoja, wakapiga magoti wakaomba. Haleluya. Walipoomba maji inasonga tu, manake kulikuwa ni juu. Inasonga, inasonga, inasonga. Hawaoni tumaini, hawaoni heri. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hatoi sauti, lakini anawaangalia. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kukaja ndege moja kutoka juu, ikawa inapita. Ilipokuwa inapita, yule nahodha, ni nani? Si nahodha, rubani. Nahodha ni wa meli. Haleluya. Pigia Yesu Kristo makofi. Ni rubani. Nahodha ni wa meli. Sasa akawaona wale watu wawili. Sasa alipowaona, ile ndege ikashuka polepole pale, ikawarushia kamba mbili. Bwana Yesu asifiwe. Mmoja akasema, hapa nimesikia sauti ya Bwana, wacha ninasuke. Akakamata ile kamba kwa nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Mmoja akasema, mimi namsubiri Bwana, namsubiri Bwana aje mwenyewe amuone kwa macho. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ndege ikaondoka, yule jamaa akasevu yule mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mwingine akachapwa na gharika akaangamia. Pale kamba zimekuja mbili. Haleluya, haleluya. Nasema nini katika jambo hili? Unaweza omba usisikie sauti ya Bwana, lakini uone jambo hili, jambo linaweza kuniokoa, wewe usilifuate, kumbe hilo ndio wokovu wako unatoka hapo. Haleluya, haleluya. Baba, nifundishe kukupendeza. Yesu akikufundisha wewe katika sauti, jaribu kuwa mzingativu, jaribu kuwa sikia, na sauti hiyo itakuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Nyakati hizi ni za hatari. Marafiki wengi wanashikana, wanakwambia mahali uendapo wewe hakuna mazuri. Umeokoka siku nyingi, lakini wewe unatembea na champali. Umeokoka siku nyingi, hauna hata baiskeli. Bwana Yesu asifiwe. Hizi ni sauti unazisikia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Umeokoka lakini hauna kitu, haufanikiwi. Wewe unatembea tu, nguo ni moja, hiyo Jumamosi, Jumapili, hiyo. Hii sauti kaipambanue vizuri. Je, inatoka kwa Yesu ama ni ya Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Bombolulu hakuna Mungu. Hii sauti tuipambanue, hii tuiweke katika mizani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na Yesu atatuadibisha, hatakubali tuanguke. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu kimoja cha kumaliza tu, manake mimi si mwingi. Mhubiri 11 mstari wa kwanza na wa pili. Neno la ufunuo hili namalizia tu.
Kitabu ni Mhubiri mlango wa 11 mstari wa kwanza nasema, tupa chakula chako usoni pa maji,
Ndiyo. Naam. Tupa chakula chako usoni pa maji,
maana utakiona baada ya siku nyingi.
maana utakiona baada ya siku nyingi.
Mstari wa pili.
Tosha, ngoja kidogo nijieleze hapo. Neno hili Naliweka katika ufunuo jinsi mahubiri haya nimehubiri juu yenu. Nimerusha chakula juu yenu. Chakula ni neno, chakula ni mbegu. Mbegu ikipata maji inapata uhai na kumea vizuri, na inapomea hunawiri katika njia ya Bwana. Ehe, rudia hapo tena wakaweze kupata ufunuo huo.
Tupa chakula chako usoni pa maji,
Tupa chakula chako usoni pa maji,
maana utakiona baada ya siku nyingi.
maana utakiona baada ya siku nyingi. Nami nimewapatia neno hili la unabii, nikiamini baada ya siku nyingi mtazishika amri za Bwana na mtasikia sauti ya Bwana, haitamkengeusha siku hizo zinazokuja. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ehe.
Mstari wa pili.
Naam.
Uwagawie sehemu watu 7
Uwagawie watu sehemu 7 hata 8,
hata 8, maana hujui baa gani litakalokuwa juu ya nchi.
maana sijui baa gani litakuja juu yenu. Nami nimewapa chakula hiki, ya kwamba sijui ni jaribu gani litakalokuja mbele yako wewe. Utasikiza sauti ya nani juu ya dunia hii itakayokuadibisha au itakayokuokoa au itakayokuangamiza? Maana jukumu unalo wewe mwanadamu uliyeokoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nami ninaamini siku hizo zijazo mtaimarika na kukua katika ubora. Barikiweni sana.
Amina.
Simameni kwa miguu yenu. Na kushukuru Baba wa mbinguni katika jina la Yesu Kristo kwa upendo wako na rehema, jinsi ambavyo umetufundisha kuhusu kujua sauti. Baba, maishani mwetu hatuwezi bila wewe. Wewe ndiwe nguvu. Neno la msalaba kwa wanaopotea ni upuzi, lakini kwetu sisi tuaminio ni nguvu ya msalaba. Baba, tusaidie na kutujaza nguvu ili tukaweze kupambanua sauti tuzisikiazo mbele zetu, ili tuadibike katika ubora wako, ni kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Ninapinga kazi zote za shetani juu ya maisha yetu, tusikengeuke, bali Baba tuboreshe katika viwango vyako, mikononi mwako tukazae matunda mema, ni kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Ni kwako Yesu Kristo nimeomba na kusadiki. Pigia Yesu Kristo makofi.